Asante sana Shuaboy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Samson Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania. Wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia sisi, tupo kama tupo, lakini tulikuwepo uko tokako, tunasema ni amani amani, basi kama mbinguni. Lakini cha ajabu ni kwamba amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasi. Amani hakuna Mashariki ya Kati, amani hakuna mashariki mwa Kongo, amani hakuna mashariki kabisa mwa bara la Afrika, amani hakuna basi mashariki mwa Ulaya, amani hakuna basi duniani tu kwa ujumla. Tupo hapa kwa ajili ya kutoa taarifa basi na maarifa na kugusia tu kwa uchache juu katika historia ya dunia, katika kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko ulimwenguni, kwa sababu migogoro mingine ama sintofahamu na sitafahamu zingine zinatokana na historia ya maeneo husika. Taarifa ambazo waliwahi kuzungumza Wayahudi miaka ya nyuma kidogo kusema kwamba Mungu hajawapa ardhi, Mungu hajawapa ardhi, lakini Mungu amewapa akili. Kwa hiyo watatumia akili hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amewapa ili basi kuweza kuitawala dunia. Lakini kama hiyo pia haitoshi, fahamu tu ya kwamba maeneo mengi sana ulimwenguni yalikuwa hayakaliwi na watu. Maeneo mengi sana ulimwenguni yalikuwa hayakaliwi na watu, na watu wameanza kuzaliana kwa wingi miaka tu ya hivi karibuni. Lakini pia fahamu tu kwamba kila baada ya miaka 100 basi kabila moja limekuwa likiondoka, kabila moja ama makabila mawili yamekuwa yakiondoka ama kufutika kabisa katika uso huu wa dunia. Na ufahamu tu kwamba vivyo hivyo unapoona makabila ya leo hii haya ni makabila ya juzi, sio makabila ya zamani sana. Vizazi vimekuwa vikipita kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kwa hiyo usifikiri wewe ni yule wa miaka 1000 iliyopita, usifikiri wewe ni yule wa miaka 2000 iliyopita, au usifikiri hapo ulipo leo basi wewe ndipo unapotokea hapo. Hapana, kwa sababu wamepita watu wengi sana, wamepita watu wengi sana hapo tulipo leo. Kwa hiyo kifupi ni kwamba tu ukija kufuatilia kiundani utagundua kwamba hakuna mtu ambaye basi anahatimiliki na hii dunia, hakuna mtu ambaye anahatimiliki na hii ardhi, hakuna mtu ambaye basi anaweza akajisifu moja kwa moja kwa kusema kwamba mimi hapa ni kwangu, mimi hapa ni kwangu. Hapana, kwa sababu kumbuka sisi binadamu hatuishi milele, hatuna hatimiliki ya kuweza kuishi milele. Ndio maana baadhi ya vitabu vitakatifu ama vitabu vya Mungu kama vile ambavyo wengi mnavyoviita vinakuambia kwamba sisi hapa basi ni wapitaji. Na utakumbuka pia kwamba waimbaji mbalimbali wamekuwa wakiimba kwamba sisi hapa basi ni wapitaji, ikimaanisha kwamba sisi wote hapa ni wapitaji, hakuna mtu mwenye hatimiliki na hii dunia jinsi ilivyo. Lakini dunia pia haichoki kukushangaza na haitaacha kukushangaza, kwa sababu kumbuka pia kwamba Mashariki ya Kati kuna kuzungumza bado ni kimbembe ngulu mbembe, ni kwamba wameendelea bado kupigana, wameendelea bado kumalizana kati ya Israeli na Hamasi, kati ya Israeli na Hezbollah, kati ya Israeli pia na Irani, kati ya Israeli pia na Islamic Jihadi, kati ya Israeli pia na Wahuthi kutoka upande wa Yemen. Lakini vita hivi ambavyo vimekuwa vikipigwa hapo Mashariki ya Kati ni vita ambavyo vina historia yake, sio vita tu ambavyo vimeibuka jana au juzi, ni vita ambavyo vina miaka mingi sana, na pia vita ambavyo vina sababu zake nyingi sana. Sababu za kidini pia ni moja sababu kubwa. Dini imechangia pakubwa sana katika kukua na kuenea kwa mgogoro ama ugomvi huo Mashariki ya Kati. Dini ina nafasi kubwa sana, ndio maana kwa upande wale ambao wamesoma advance, kusoma Middle East Crisis, tukumbuka kwamba moja ya sababu kubwa ambayo imesababisha due to the Middle East crisis au Middle East instabilities ni kwamba ni pamoja na mambo ya religion differences. Religion differences kwamba utofauti wa kiimani, kwamba hawa ni Waislamu na hawa wengine ni Judaism. Kwa hawa wa Judaism na Waislamu hawaelewani kwa pamoja na hawezi kuishi chungu kimoja. Kwa ukiangalia kuna historia pana sana ambayo imejificha pia katika swala zima la dini. Biblia imeelezea kivyake, na pia vile vile Qur'ani imeelezea kivyake, na pia vile vile upande wa Wayahudi wanawaona pia kwamba Waislamu ni maadui zao, na upande wa Waislamu Naona pia kwamba Wayahudi ni maadui zao, na upande wa Waislamu ambao kwa jumla Mashariki ya Kati tunasema ni Waarabu, wanaona Wayahudi kama ni maadui zao ambao hawapaswi kuwaishi maeneo yale, na upande pia wa Wayahudi wanaona pia kwamba Waarabu ambao ni Waislamu kwa asilimia kubwa ni maadui zao, pia hawapaswi kuwepo maeneo yale. Kwa kifupi ni kwamba hata mwaka 1947, tarehe 14 mwezi wa 5 48, kipindi ambapo Uingereza na Umoja wa Kimataifa walivyotangaza uhuru wa taifa la Israeli ama taifa la Mungu, na pia walivyotangaza uhuru pia wa taifa la Palestina. Itakumbukwa kwamba Palestina walisema kwamba hapana, Wayahudi hapa sio kwao, kwa sababu Wayahudi hapa hawajawahi kuwepo. Hawa ni wavamizi, hawa ni wazungu, hawapaswi kuwa hapa. Kwa hivyo hatuwezi kuwa sehemu moja ama kuishi sehemu moja, kula sahani moja na Wayahudi, isipokuwa wanatakiwa waondoke hapa, sio mahala pake. Na punde tu vita vikaa vimeanza. Tukumbuka ya kwamba Waarabu waliamini ya kwamba Myahudi ambaye alipewa kile kipande cha ardhi pale Mashariki ya Kati, wasema kwamba huyu sio kwao na huyu ni mvamizi tu kama walivyo wavamizi wengine, na hatuwezi kuishi na watu. Mwisho wa siku watu wanatakiwa wafutwe, waondolewe moja kwa moja. Ndipo vita vikaanza tu basi mwaka 1977 1948. Waarabu wao hofu ile ya kutawaliwa, hawakutaka mtu mwingine, sababu kumbuka mwaka 1952 moja ya kauli ambayo aliwahi kuizungumza Abdel Gamal Nasser aliyewahi kuwa kiongozi wa Misri alizungumza akasema kwamba inakuwaje na inaingiaje akilini ya kwamba Wayahudi walivyoondoka hapa Mashariki ya Kati kutawanyika kwenda maeneo tofauti tofauti, ambapo utakumbuka tutakwenda pia kujadili kwa baadaye walitawanyikaje, waliondokaje na nini kiliwafukuza Wayahudi Mashariki ya Kati mpaka wakaenda Ulaya, wengine wakaja huku wakaenda sijui mashariki mwa Ulaya, wengine wakaenda Marekani. Yaani nini ambacho kisababisha mpaka Wayahudi walikuja kuondolewa, walikuja kuondoka Mashariki ya Kati, sababu kubwa ni nini? Alafu baadaye wakaja wakarudi tena. Mtu ameondoka ameenda kukaa uhamishoni miaka karibia 500, miaka karibia 1000. So Wayahudi walivyoondoka Mashariki ya Kati, maana kwa wamekaribia miaka 1000 wamekaa uhamishoni, miaka 1000. Vizazi vimepita karibia vizazi 5 mpaka vizazi 10. Ndio baadaye Myahudi anarudi Mashariki ya Kati kwa kudai kwamba hapa ni sehemu yangu mimi. Amekuta pale watu wapya, amekuta makazi mapya, amekuta makabila mapya, amekuta watu ambao wanaishi Mashariki ya Kati ni wapya kabisa kabisa kabisa, sio wale wa kipindi kile. Myahudi anasema kwamba hapa ni nyumbani kwetu, hii ni ardhi ya ahadi, ni ardhi ya mababu zetu. Ndivyo Myahudi akasema hivyo. Sasa wale ambao walikuwa hapa wakasema hapana, huyu ni mgeni, huyu si hatumfahamu, huyu si ni mvamizi. Kwa mbali na kwamba Myahudi aliendelea kusisitiza kwamba hapa si ni kwetu. Mtu kaondoka miaka na miaka, miaka karibia 1000 mtu hayupo, anarudi baadaye anakwambia hapa ni nyumbani kwetu. Yule mtu anaweza kukomolewa vipi? Kama leo unaona Tanzania hii ya leo, waje watu kutoka sijui wapi huko, si Kongo, si wapi huko, waje hapa waseme hapana, sisi hapa Tanzania, hii Tanzania ni ya kwetu na sisi tuliishi hapa miaka karibia 1000 iliyopita. Kwa hiyo sisi hapa ni kwetu, tunahitaji kubaki hapa na kulima. Sasa kifupi ni kwamba hamuwezi kuwaelewa, hamuwezi kuwaelewa kirahisi rahisi. Ndivyo jinsi ilivyo hivyo hivyo. Kama mtakumbuka pia kwa upande wa Wayahudi hawakuwepo, waliondoka pale Mashariki ya Kati miaka mingi sana. Nitakuja pia kufafanua baadaye nini kisababisha wakaondoka pale na nini kisababisha wao wakaja wakarudi maeneo yale, lakini historia inasema kwamba walikuja kuondoka miaka mingi sana. Wakaenda huko Ulaya Mashariki, wakaenda wengine Ulaya Magharibi, wengine wakapotelea kusikojulikana, wengine hatujui waliingia Jordani, wengine hatujui walijimix na Waarabu, wengine wachache sana ndio walibaki pale, wachache sana, idadi ndogo sana Wayahudi ndio ilibaki pale, lakini wengi wa mwisho kabisa waliondoka kipindi cha utawala wa Ottoman Empire ama Ottoman Empire. Kumbuka Ottoman Empire ilikuwa ni jina la mtu. Mtu huyo ndio alikuwa ni mtawala. Mtawala huyu ndio akaja akapelekea kuwa na Ottoman Empire kubwa sana ambayo iliwahi kutawala Mashariki ya Kati hapo kwa miaka karibia 500, kubwa sana. Sasa Wayahudi wamekuja kurudi baada ya kuanguka kwa Ottoman Empire na pia baada ya manyanyaso na mateso ambayo walipitia kipindi cha Adolf Alois Hitler. Hitler ambaye aliingia madarakani mwaka 1900 na 1933, na pia vile vile amekuja kuondoka madarakani mwaka 1945 baada ya vita vya pili vya dunia kupata kuisha kipindi hicho. Kwa fahamu tu kwamba Adolf Hitler hakupenda sana Wayahudi na aliwaua sana. Sababu ni nyingi kwamba lakini Hitler mwenyewe ukisoma kiundani zaidi, ukasoma historia, ukiacha uvivu, sababu watu wengi pia ni wavivu. Ukiacha uvivu ukasoma historia kiundani zaidi, nakwambia kwamba Adolf Hitler mwenyewe alikuwa ni Myahudi. Mama Yake Adolf Hitler amefanya kazi na Wayahudi. Baba yake Adolf Hitler ambao baba yake wa kambo Mzee Alois amefanya kazi na Wayahudi na mpaka anakuwa na kufa amekuwa Adolf Hitler amekula pension ya wazazi wake kutoka kwa makampuni ya Wayahudi. Na Adolf Hitler mwenyewe pia vile vile amewahi kuwasifu na amekuwa akisoma na amesoma kwenye academy na amesoma kwenye shule za Wayahudi kipindi hicho, lakini baadaye akaja akawageuka. Hatakuja kuzungumza pia baadaye kwa nini basi Adolf Hitler aliweza kuwageuka Wayahudi na kuamua kuwaua wengi wao, na hii ikisababisha vuguvugu la Wayahudi kutaka kurudi kwenye nchi yao ya ahadi. Pengine huenda Adolf Hitler asingewaua Wayahudi, asingewaua kwa wingi vile, pengine huenda Wayahudi wasingerudi Mashariki ya Kati, asingewaua, huenda Wayahudi wasingerudi Mashariki. Lakini sababu ya vita na kunyanyaswa, ilikuwa ni taifa ambalo ni taifa kubwa, watu jamii ya watu wengi ambao hawana makwao, yaani Ulaya ni wageni pia, wametoka Mashariki ya Kati wamekimbilia Ulaya, na kule Ulaya wamekwenda kujipachika ama kujiunganisha katika kabila moja inaitwa Khazarians na Ashkenazi. Khazarians na Ashkenazi hawa asili ni Ulaya Mashariki. Hawa ni kalikuwa ni kabila kadogo sana ambao hawa ndo waliamua kuadapti ama kuwapokea Wayahudi. Mwisho wa siku wakaadapti ama wakaiga tamaduni, mila za Wayahudi mpaka kujifunza lugha ya Kiyahudi na baadaye wakajiita wao ndo Wayahudi, waitwa Khazarians na Ashkenazi, ambao sisi tunasema kwamba Khazarians na Ashkenazi ama Wayahudi wa leo sio matokeo ya watoto 12 wa Yakobo. Sio matokeo ya makabila 12 wa Yakobo, kwamba Wayahudi wa sasa kwa ujumla wao hawa Wayahudi wa leo hawa ni kabila la 13 ambao asili yao ni Ulaya, basi huko mashariki huko ndiko asili yao. Sasa Adolf Hitler alikuja akawaua wengi sana. Taarifa zinasema kwamba Adolf Hitler aliua karibia milioni 7, na milioni 7 ni watu wengi sana, lakini Hitler hakuua milioni 7, isipokuwa tu ni kwamba kipindi cha vita vya pili vya dunia, vita vilivyopigwa, walivyokuja kupiga mahesabu wakagundua kwamba wamekufa Wayahudi ama Waisraeli milioni 7, lakini Hitler mwenyewe hakuwa hata Wayahudi milioni 1, hakuwa hata Wayahudi milioni 1, isipokuwa wengi walikufa kipindi cha vita vya pili vya dunia, kipindi cha piga ni kupige, kipindi hicho ambacho mataifa karibia 32 dunia nzima basi waliweza kumshambulia, kumchangia, kumpiga mande ya Adolf Hitler. Mataifa 32 yalishiriki kwenye vita vya pili vya dunia. Lengo kubwa ni kumtoa Adolf Hitler madarakani na kumtoa pia Benito Mussolini aliyekuwa kiongozi wa Italy na kuwatoa pia viongozi wa Japan kipindi hicho, wakina Sugiyama Hirohito, Hideki Tojo miaka hiyo. Sasa vita hivi ndio viliondoka na Wayahudi karibia milioni 7 combined. Yapo propaganda za magharibi hizi zinasema kwamba Adolf Hitler aliua Wayahudi milioni 7, lakini kwa kipindi hicho mpaka mwaka 1933, kipindi Joseph Goebbels anaanzisha operation maalum ya kuwasaka Wayahudi, operation iliyofahamika The Night of the Broken Mirror. Kwa wakati huo ifahamike tu kwamba kulikuwa na Wayahudi wasiopungua 500,000 mpaka 700,000 ndani ya taifa la Ujerumani, kwa wakuwa milioni 7, isipokuwa Ulaya nzima ndio walifika milioni 7. Wayahudi wengi walikuwa Ulaya Mashariki na sio Ulaya Magharibi. Kwa hiyo propaganda za Magharibi katika kumchafua Adolf Hitler wakasema kwamba Adolf Hitler ameua Wayahudi milioni 7. Tutakuja pia kuzungumza baadaye kwamba kwa nini sasa Adolf Hitler aliweza kuua au aliua Wayahudi wengi kiasi hicho na kwa nini hakuwapenda Wayahudi. Lakini fahamu tu kwamba sasa mwaka 1952, narudi nyuma kidogo katika historia, kwa utakuwa makini sana unavyonisikiliza, katika historia narudi nyuma kidogo kwamba Abdel Gamal Nasser aliyekuwa rais wa Misri, huyu ndo alikuja akatamka akasema wazi kabisa kwamba mwaka 1000 Wayahudi kipindi wanaondoka Mashariki ya Kati, wanaondoka wanaelekea maeneo tofauti tofauti, walikuwa ni weusi, walikuwa ni weusi kabisa. Inakuwaje leo hii Wayahudi wamerudi weupe? Alikuwa anashangaa na anahoji aliyekuwa rais wa Misri Abdel Gamal Nasser kwamba Wayahudi kipindi wanaondoka Mashariki ya Kati katika eneo lao. Maana ni kwamba Gamal Nasser anathibitisha kwamba alikuwa anakubali kabisa kwamba Wayahudi ndio walikuwepo, anakubali kabisa kwamba Wayahudi walikuwepo Mashariki ya Kati, isipokuwa hawa ambao walikuja kurudi mwaka 948 47, hawa mbona wamekuwa weupe zaidi? Wale walioondoka miaka ile walikuwa ni weusi, lakini walikuwepo. Kwa hiyo ni moja tu ya kitu ambacho Gamal Nasser aliwahi kuhoji kwamba kwa nini hawa leo wamerudi weupe wakati wale zamani walikuwa ni weusi. Na ukisoma historia tutakuja kuzungumza baadaye kwa nini walikuwa ni weusi wale Wayahudi wa mwanzo kabisa. Tutakuja kuthibitisha hapa hapa katika sehemu ya pili ya uchambuzi huu ya kile ambacho kinaendelea hapo Mashariki ya Kati, nani hasa iko wapi asili ya Wayahudi wa leo na iko wapi pia asili ya Wapalestina wa leo. Je, Kuwa na taifa la Palestina au tumewahi kuwa na taifa la Israeli hapo kabla? Tutakuja kuchambua hapa hapa ndani ya historia ya dunia, lakini pia uchambuzi huu utaendelea kwenye kundi la Baba wa Kivita huko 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 kutoka group la WhatsApp. Lakini usahau tu ya kwamba Mashariki ya Kati nako bado kimbembe ngurumbembe hapo hapo Mashariki ya Kati kwa sasa hivi tunavyozungumza, ugomvi huu ambao umepamba moto zaidi kuanzia Oktoba 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, utakumbuka kipindi ambacho Hamas, wazee wa Gaza, mawabisi wa Gaza waliweza kuvamia kusini mwa mji wa Ashkeloni tarehe 7 mwezi wa 10 2023, na mwisho wa siku walifanikiwa kuweza kuua watu 1200. Walifanikiwa pia kuweza kujeruhi watu 800. Walifanikiwa pia kuweza kuteka raia wa Israeli na mataifa mengine karibia 240. Maana ni kwamba ndio vita hivi vimeanza rasmi tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, na mwisho wa siku vikapamba moto kwa asilimia kubwa mpaka hivi tunavyozungumza. Hali si hali, hali ni mbaya sana Mashariki ya Kati, ambapo utakumbuka kwa tafiti tu ambazo mimi nimezifanya ndogo ndogo na taarifa za siri ambazo ni nyeti ambazo mimi nimepewa ni kwamba wamekufa watu karibia 186,000. Unaweza ukakubali au ukakataa, wamekufa karibia 186,000 hapo Mashariki ya Kati tangu ugomvi uanze. Lakini taarifa mpya ni kwamba tangu tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023, Hezbollah, kikundi cha Mwenyezi Mungu ama chama cha Mungu, basi Hezbollah hawa wamefanikiwa kwa ujumla wake kufanya mashambulizi karibia 13,000 kwenda 15,000 tangu tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023. Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu ama kikundi cha Mungu ama wabishi wa mwaka 1985, wabishi ambao mpaka sasa hivi wanasumbuana bado na taifa la Mungu hapo Mashariki ya Kati, wameshambulia Israeli, wamefanya mashambulizi ya rockets mbalimbali karibia basi rockets au mashambulizi 15,000 mpaka 15,000. Lakini pia upande wa Hamas wao kama wao tangu kipindi hicho tarehe 7 mwezi wa 8 mwezi wa 10 mwaka 2023 wamefanya mashambulizi basi karibia mashambulizi karibia 12,000 mpaka hivi tunavyozungumza katika taifa la Israeli. Lakini pia usiache vile vile kwa upande wa Wahuthi zaidi ya mashambulizi 100 na makundi mengine kutoka Iraki huko mashambulizi karibia zaidi ya 100 na makundi mengine kutoka Syria mashambulizi zaidi ya 50. Wote hawa wamejikita katika kuishambulia Israeli. Lakini kubwa kuliko ni hii inachoendelea sasa hivi ni kwamba tayari Ayatollah Khamenei ambaye ni kiongozi mkuu wa kidini wa taifa la Irani ambao ni Waajemi wa kwa zamani, taifa ambalo nimezungumza kwamba halijawahi kutawaliwa, wao wapo bega kwa bega kuwasaidia Hamas, kuwasaidia Hezbollah. Mfadhili mkubwa wa makundi haya Hezbollah ama Hamas au Wahuthi, mfadhili mkubwa sio mwingine basi ni taifa la Iran. Sasa kumbuka juzi tu hapa serikali ya Israeli iliweza kulipa kisasi kwa kushambulia Irani na ikadaiwa kwamba mifumo ya ulinzi kadha wa kadhalika imeshambuliwa na baadhi ya maghala ya silaha yameshambuliwa na baadhi ya sehemu nyeti karibu na vinu vya nyuklia ndani ya Irani pia zimeshambuliwa. Lakini hata hivyo wamesema wanalipa kisasi katika taifa la Mungu ama taifa la Israeli. Lakini ukiachia mbali hayo nayozungumza mimi na taifa hilo, basi Benjamin Netanyahu ama Benjamin Netapaka, waziri mkuu huyu wa Israeli ambao amedumu, amekaa madarakani kwa kipindi kirefu zaidi, waziri mkuu wa Israeli ambao amedumu ama amekaa madarakani kwa kipindi kirefu zaidi, basi pia ameapa kwamba kipindi hiki wako vizuri zaidi kuliko miaka ya nyuma. Kwa sasa hivi wako vizuri zaidi kuipiga Israeli, kuipiga Iran. Kwamba sasa hivi wanaweza wakaipiga Iran vizuri zaidi kuliko miaka ya nyuma. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba miaka ya nyuma Myahudi alikuwa hana uwezo wa kuipiga Iran. Sasa hivi Benjamin Netanyahu, ambao wengi pia katika ulimwengu wa Kiislamu wale wote ambao wanaiunga mkono Palestina wamesema kwamba Netanyahu ni gaidi namba moja duniani. Lakini wamesema kwamba Netanyahu amesema kwamba yeye kama yeye na taifa lake anapigana ili kuilinda taifa la Israeli ama taifa la Mungu, kama vile ambavyo Wakristo wengi wamekuwa wakitambua taifa.